Gilly Bonny Online TV.
Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe na mbunge wa jimbo la Mtama kupitia Chama cha Mapinduzi CCM anaitwa Nape Moses Nnauye wametupiana maneno ndani ya mitandao ya kijamii huko Twitter, na kubwa zaidi ni kuhusiana na uchaguzi katika jimbo la Muhambwe pale mkoani Kigoma. Kilichojiri humo ni maneno kadhaa wanatupiana hapa, na inavyoonyesha ni kwamba Zitto alianza kutweet kuhusiana na uchaguzi mdogo wa marudio pale ambapo alieleza kwamba sio kawaida katika chaguzi ndogo kuona waziri mkuu na makamu wa rais wakishiriki. Sio kawaida mawaziri kushiriki chaguzi za marudio. Makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri wa bunge akiwamo ndugu yangu Nape Nnauye wamejaa Buhigwe na Muhambwe. Hii ni ishara kuwa CCM maji shingoni. Sio kawaida katika chaguzi ndogo kuona waziri mkuu na makamu wa rais wakishiriki. Sio kawaida mawaziri kushiriki chaguzi za marudio. Makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri wa bunge akiwemo ndugu yangu Nape Nnauye wamejaa Buhigwe na Muhambwe. Hii ni ishara kuwa CCM maji shingoni. Chini yake Nape Nnauye akamjibu kwamba ukiona mtu mzima kama Zitto analia ujue hali yake mbaya. Uchaguzi huu sio wa kwanza na shiriki, kwangu kampeni ni hobi. Waziri Mkuu Majaliwa ni mlezi wa CCM Kigoma kama mjumbe wa CCVP. Mpango Kigoma ni kwao na ni jimbo alokuwa mbunge, kuna uchaguzi. Subiri kunyolewa rafiki yangu. Ukiona mtu mzima kama Zitto analia ujue hali yake mbaya. Uchaguzi sio wa kwanza na shiriki, kwangu kampeni ni hobi. PM kwa maana Waziri Mkuu Majaliwa ni mlezi wa CCM Kigoma kama mjumbe wa CCVP Mpango. Kigoma ni kwao na jimbo alokuwa mbunge, kuna uchaguzi. Subiri kunyolewa rafiki yangu. Aidha, Zitto Zuberi Kabwe akatwiti kwa mara nyingine kwamba anaelezaje hapa nione. Anaeleza kwamba siasa za uchaguzi sio siasa za vitisho, ndio siasa tulizokuwa nazo lakini zikapotea kwa miaka mitano, zinarudi. Nimefarijika kuwa waangalizi wa uchaguzi wa ndani na nje wamefika Buhigwe na Muhambwe kushuhudia kuwa Tanzania inaweza kurudi mstarini. Siasa za ushawishi sio siasa za vitisho, ndio siasa tulizokuwa nazo lakini zikapotea kwa miaka mitano, zinarudi. Nimefarijika kuwa waangalizi wa uchaguzi wa ndani na nje wamefika Buhigwe na Muhambwe kushuhudia kuwa Tanzania inaweza kurudi mstarini. Ni wazi kwamba Nape Nnauye amekuwa akimnadi mgombea wa CCM katika chaguzi ndogo za marudio katika majimbo yale mawili, Muhambwe pamoja na Buhigwe. Na miongoni mwa hotuba alizotoa wakati akimnadi mgombea wa CCM ni pamoja na hii ambayo alisema mgombea wa ACT Wazalendo ni mnuka maziwa.
Hebu wazima wanyoshe mkono hivi. CCM oye! Jamani, kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Nape Moses Nnauye, mbunge wa jimbo moja kusini kule linaitwa Mtama, lakini nilikuwa katibu mwenezi wa chama bora kabisa Tanzania kinaitwa CC. Wengine watoto wetu wanatusindikiza, wala msio na pressure nao. Na kwa sababu nimekuja Muhambwe na wao wanajua, nimekutana nao pale mjini wakasema uchaguzi umeisha. Mimi nimekuja kumchukua Dr. Samizi kwenda naye Dodoma, kwa sababu Dodoma tunaendelea na bunge la bajeti, tunapanga fedha kwa ajili ya maendeleo yetu, tunagawana fedha kwa ajili ya kusambaza umeme, barabara, maji, elimu, afya na kadhalika. Tunagawana Dodoma. Kwenye huu mgao, mtoto wa kambo atasubiri kidogo, tukimaliza mgao sisi watoto wa ndani. Sasa wana Muhambwe, mna wajibu ni wenu, mnaweza mkaamua kuwa mtoto wa kambo, wala hatuna pressure sie. Mkileta yule mtoto mnuka maziwa atakuwa mtoto wa kambo, tutagawana wenyewe kwanza. Mkinipa Na mimi nitasimama mwenyewe, ili mradi nimekuja ili mambo yasonge mbele. Bitale, mnanielewa eh? Mnanielewa eh? Hilo ndilo lililonileta hapa. Nimekuja kumchukua, maana kampeni imefanyika. Hali nilivyoiona mimi mtaalamu wa uchaguzi, jamaa wanalala chali asubuhi asubuhi, na tutawapiga, haijapata kutokea kwenye uchaguzi huu. Sasa nimekuja kumchukua. Tukimaliza uchaguzi tarehe 16, wala siendi Buhigwe, hapa hapa mimi nimekuja kumchukua Samizi. Tukimaliza uchaguzi naondoka naye kwenda kumwapisha. Na dokta, ngoja nikuambie, mimi mle ndani ndio mjanja. Nitamfundisha pa kukaa, nitamfundisha pa kusema, na kwa sababu nyinyi mmenipa heshima, nitamfundisha na kaukorofi kidogo kakudai haki yenu. Maana kidogo nimepita jimbo liko kidogo, sasa nataka kidogo akaze msuli, si ndio eh? Na mimi naweka shingo yangu hapa. Mkimkabidhi Samizi, mmenikabidhi mimi Nape niwe mbunge wa ziada kwenu. Wangapi watampa Samizi hapa? Sasa nisikilizeni, nisikilizeni kwa dakika 5, maana nimeambiwa kuna mikutano mingine. Niseme nisiseme? Tunapokwenda kwenye uchaguzi, tunaangalia kwanza mambo makubwa mawili: chama kilichomsimamisha mgombea. Na kwenye uchaguzi mdogo kama huu, viko vyama vya aina mbili. Kuna chama chenye dola, chenye fedha, chenye mipango, chenye serikali, na kuna vyama vya wasindikizaji. Sasa wajanja wote, kwa sababu uchaguzi mkuu ulishaisha, miradi inayotekelezwa ni ya CCM. Ukichagua wale wahuni wataenda kupiga kelele bungeni, sawa, utakuwa umechagua. Lakini mwenye mipango CCM, mwenye fedha kwa sababu ndio mwenye serikali CCM. Sasa ukiamua kwenda upande wa pili, shida ni ya kwako. Cha kwanza unaangalia chama. Wajanja wanachagua chama chenye serikali kwa sababu serikali ndio mipango yake inatekelezwa. Hao wengine ilani zao zilikataliwa na Watanzania, wanasubiri miaka 5. Kwa hiyo wajibu ni wa kwetu, la kwanza. La pili, niseme nisiseme? Unaangalia mgombea. Mgombea lazima awe na sifa 5 zifuatazo. Sifa ya kwanza, awe ni mtu mnayemfahamu. Samizi mnamfahamu. Yule dogo sitaki kusema sana. Sifa ya pili, awe ni mtu ambaye na yeye anawafahamu. Anaweza kupita akataja akasema yule fulani. Tuwe tunajuana, tusije tukauziwa mbuzi kwenye gunia. Sifa ya tatu, niseme nisiseme? Awe ni mtu anayejua matatizo yetu. Kiatu chetu kiwe kinambana. Mbunge wa kweli, wa kweli kabisa, akienda bungeni anaenda kuzungumza mambo ya watu kwa sababu anayajua. Na akikaa bungeni anajua kuna shangazi yake, kuna mjomba wake anapata matatizo ya maji, ya barabara, ya afya, atazungumza kwa uchungu. Na ndio maana mimi bungeni mkorofi kidogo, kwa sababu najua matatizo ya watu wangu. Sifa ya nne, niendelee nisiendelee? Awe anajua wapi pa kwenda kuchukua majibu ya matatizo yenu. Mnaweza mkachagua mtu mkilia naye analia, hajui wapi pa kwenda kuchukua matatizo. Sifa ya tano, awe na uwezo wa kwenda kuchukua hayo majibu. Sasa narudia haraka haraka. Sifa ya kwanza, awe ni mtu ambaye mnamjua. Samizi mtoto wa hapa anajulikana. Nimepita, nimeangalia, nimetokea leo huku Kasulu.
Njiani mle nimesimama simama, nauliza Samizi, wasema wa mahali fulani, mjomba wake fulani, ndugu yake fulani. Nikamwambia yule mwingine, akasema yule mbuzi kwenye gunia. Nikamwambia achaneni naye, twendeni na Samizi. Sifa ya pili.
Ni wa kwenda kuonyesha shughuli ya.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.